Nyami Simba Haji Sunday Manara. Nicheke kwanza kidogo. Leo bwana, asubuhi kwenye kituo kimoja hapa Tanzania amezungumzia swala zima la yeye sababu ya kuondoka Simba. Hapo awali alisema kwamba Barbara Gonzalez ndiye ambaye aliyesababisha ya yeye kuondoka Simba. Sasa taarifa zimekuja zingine kwamba si Barbara bali ni Salim Abdallah Try Again Muhene ndiye ambaye aliyesababisha ya Haji Sunday Manara kuondoka Simba. Hii janja janja hii ambayo inayokuja ingia toka ingia toka hii ya Haji Sunday Manara, kuna ukweli gani? Wewe ni mwanachama wa klabu ya Simba.
Mimi kwanza nataka tuliweke sawa hapo kabla tujaenda mbali. Taarifa zimesikia, umezipata au yeye kazungumza kwa kinywa chake?
Yeye kazungumza kwa kinywa chake.
Kwa kinywa chake, sawa. Na hapo ndo tunaenda sawa. Mimi kwenye maisha yangu kuna kitu kimoja sisi binadamu, sawa eh? Na nimekuja kuliona sana kwa miaka ya hivi karibuni Tanzania. Watanzania wengi, vijana wengi, sijui kwa sababu ya kukosa ajira, yani huu muonekano wa kukosa kitu cha kufanya Tanzania kinawapeleka vijana wengi wa Tanzania kufunua akili zao kufikiria kwamba kuzungumza vitu ambavyo sio vya kweli, sio sahihi, ndo kitu ambacho kitakufanya utoke kimaisha. Unaelewa eh? Kumbe unajipotezea heshima yako na unajishushia baadhi ya vitu kwa wale watu wenye uelewa na vitu. Unaelewa eh? Nilizungumza nyuma, nilimzungumzia sana mimi Manara, nilimzungumzia sana sana sana. Ilifika kipindi mpaka alishawahi kunitumia message vile vile. Unaelewa eh? Manara ni mtu wa design gani? Mimi baadaye nilikuwa sijamuelewa, lakini sasa hivi namuelewa sana Jemedari Saidi. Jemedari Saidi akitaka kumwandika Manara hamtumii jina la Manara, anamwandika Kalkonji.
Tafsiri yake Kalikonji,
Kalkonji ni mtu ambaye haeleweki, hana misimamo. Unaelewa? Leo atakwambia hii, yani ataiona hii nyekundu atakwambia hii ni nyekundu. Kesho atakwambia hii nyeupe. Hiyo hiyo na umeivaa hiyo hiyo Na ikiwa ni nyekundu.
na ikiwa ni nyekundu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye haeleweki, lakini yeye anapozungumza vile anataka kuwaaminisha wale ambao wasiojielewa kama yeye waamini kwamba huyu mtu anaonewa. Kwa lugha ambaye nyingine, ndio maana kuna wengine wanafikaga mbali sana. Anataka watu wamuonee huruma labda kwa jinsi alivyo. Unaelewa eh? Kwamba akizungumza huzuni au akizungumza kumshtumu fulani. Kuna kipindi yule alimtukana hadi Mo, matusi kabisa kwa Mo. Unaelewa? Lakini Mo hakumjibu. Mohamed Mo Dewji hakumjibu. Ni mtu ambaye mwenye pesa, ni tajiri, ni kila kitu na alikuwa anamlipa yeye mshahara, lakini hakumjibu. Alimtukana kabisa Babla. Unaelewa? Yule dada watu hakumjibu. Unaelewa? Leo hii kahamia kwa Try Again. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatafuta visa baada ya visa, visa baada ya visa. Alivyokuwa Yanga, alivyokuwa Simba, alikuwa anawatukana sana viongozi wa Yanga. Lakini mimi napendaga watu niwakumbushe ka history fulani ambako watu hawakajui Manara alianzia wapi hivi vitu hivi kuwa hivi. Manara alivyokuja Simba, unaelewa? Alifanya kazi. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri kwake, Simba tulipita kwenye wakati ambao sio mzuri. Unaelewa? Kipindi kile tumepita kwenye wakati sio mzuri, ndugu zetu Yanga walikuwa kidogo kwenye wakati mzuri. Kwa hiyo akaona ni kitu sahihi sasa ili aonekane kwamba mimi ni afisa habari wa Simba, ni kuwatukana viongozi, unaelewa eh? Wa Yanga, unaelewa? Lakini sisi kwa upande huo, sisi kama watu wa Simba tukiwa tunafurahi wale viongozi wanafanya nini? Wanatukanwa na huyu mtu. Sawa eh? Tukiona kwamba yuko sahihi. Kwa hiyo akiongea kitu tunamsupport yuko sahihi. Kwa hiyo support alivyopata kwa watu wa Simba, na kipindi kile sisi tunapitia kwenye wakati mbaya kwenye timu yetu, hatuna cha kujivunia. Kwa hiyo vunio letu likawa yeye. Baada ya kujivunia na timu yetu ya Simba, vunio la wana Simba likawa kwa Haji Manara. Kwa hiyo anachozungumza Haji Manara tunakisapoti. Mtu yuko tayari kununua bando amsikilize Manara leo kaongea nini. Mtu yuko tayari kukaa kwenye media asikilize michezo kumsikiliza kwamba Manara anazungumza nini. Unaelewa eh? Kipindi kile tuko vibaya. Baada ya Simba kukaa sawa, tukawa tena hatuhitaji yale maneno ya fezuri ya kejeli kwa Manara. Tunahitaji tu tuzungumziwe mpira wetu na timu yetu inaenda vipi, unaelewa eh? Wachezaji wetu wanafanya nini, timu yetu inafanya nini. Lakini yeye bado akawa na vile vijembe. Kama mnakumbuka TFF alifungiwa wakati wa nani, akafungiwa tena juzi hapa, akafungiwa. Yani akawa anafungiwa fungiwa hivyo. Baadaye unajua ni mtu wa visa. Baadaye wana Simba tukajua Manara ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo tukawa tunampuuzia tu, mambo yanaenda. Baadaye viongozi wenyewe pia wakajua ni mtu wa aina gani. Akaanza kuzuiliwa baadhi ya vitu asivifanye. Akaona ananyimwa uhuru ndani ya Simba. Unaelewa? Kama unakumbuka alimwambia Mo Dewji kwamba mimi unanilipa mshahara shilingi ngapi mpaka unanizuia nisiposti matangazo ya Azam. Si unanielewa? Eh? Lakini ni utovu wa nidhamu. Eh? Mimi leo hii nafanya kazi kwenye kampuni A. Sawa? Kwa nini ni support kampuni B?
Na yote inafanya product ya kitu kimoja. Umenielewa? Utovu wa nidhamu unavunja hadhi ya kampuni unayoifanyia kazi, hauonyeshi weledi wako wa elimu kwenye kile unachokifanya kwenye hiyo taasisi uliokuwepo. Unaelewa? Lakini aliongea vile, baadhi ya watu walimsupport kuona kama ni kweli, kama anateseka, yuko sahihi yeye. Lakini mikataba ya kazi, kwa mfano sana sana hizi entertainment inazungumzia hizi zote, mikataba yake kidogo inakuwa ina uafadhali kwamba unaweza ukaingia mkataba labda na timu fulani au na media fulani, mkataba wako usikubane wewe kuproduce au kutangaza nyingine kazi nyingine inayofanana na ile, japo mwingine atakwambia fanya kazi lakini isifanane na ya kwangu. Unaelewa eh? Hiyo mikataba ipo, mnaweza mkakubaliana hivyo. Unaelewa? Lakini yeye hakukubaliana hivyo na Simba. Sawa, akaanza kuzungumza vitu vya hovyo, na hata uondokaji wake ndani ya Simba ulikuwa sio uondokaji wa mzuri, ukawa ni uondokaji wa fezuri, kuwatukana baadhi ya viongozi, kuwasemea vibaya, watu tukanyamaza kimya, tuache lipite, likapita, likaondoka, akaenda huko alikoenda, kafanya alichokifanya huko, akafungiwa. Baada ya kufunguliwa anakuja kwenye siku yao ya mwananchi, mnaelewa, analeta ugomvi tena. Kwa hiyo hata wale aliokuwa anawasifia, mmoja wapo miongoni mwenyekiti wao nani, Engineer Hersi, akaona kwamba huyu mtu pia anayembeba kumbe abebeki, ni mzigo.
Ni mzigo.
Akatoka hadharani akasema huyu bwana alikuwepo kwetu kama afisa habari, lakini sasa hivi sio afisa habari wetu, afisa habari wetu ni fulani na ataendelea mpaka pale mkataba wake utavoisha, tutavoangalia. Huyu bwana tutamtafutia cha kufanya, shughuli ndio imeisha. Yani kiutu uzima shughuli yake ilishaisha pale.
Na mpaka leo hana shughuli anayofanya.
Unaelewa? Kwa hiyo sasa anatafuta jinsi ya kujibalance ili arudi aangalie atafanya nini. Mimi ni mshauri tu. Sawa? Naona watu sasa hivi wanaingia kwenye movies tamthilia. Unaelewa? Kwa uwezo wake wa kutunga maneno na kwa uwezo wake wa kutengeneza hizi script hizi vizuri, aingia watafute wakina Jebi, watafute wakina nani wamuingize kwenye tamthilia akacheze tamthilia, aachane na mpira kabisa.
Mke wake ni msanii wa Bongo Movie.
Ndio namwambieje aungane na mke wake, sawa eh? Wacheze series yao, tuje tuiangalie tamthilia Haji Manara na mke wake, ndio kilichobaki tumsupport huko. Lakini kwenye football hana nafasi. Kwa sababu gani nasema hana nafasi? Ulishakuwepo Simba, ukawatukana upande wa pili ambao ni Yanga, ukaenda Yanga ukawatukana Simba. Leo una kamidia kako fulani unataka uwe center ili uzungumze vitu watu wakuelewa, hawawezi kukuelewa. Watanzania wamesha kuchoka. Sasa kinachotokea kwake, anaua kizazi chake.
Anaua?
Anaua kizazi chake. Na hili nalizungumza tafsiri yake nzuri kwamba familia ya Haji Manara asitegemee kuja familia yake kuja kupata kazi kwenye hizi timu mbili. Kwa sababu hizi timu ni taasisi. Sawa eh? Umesoma, umesomea nini, we muhasibu, we nini, we nini. Kesho kuna mtu anakujua, ingekuwa rahisi zaidi we kuja kufanya kazi Simba au Yanga, lakini kwa sababu baba yako alishafanya vitu vibaya, inakuasili hata wewe kwamba ni ngumu kwako kupata ile position pale.
Kwa hiyo inaenda hadi kwa vizazi sasa.
Unaelewa? Baba kashaharibu. Kwa sababu leo unamtukana Try Again kwamba mbaya, umemtukana Babla, umemtukana Mo. Haya, Mo ndo mwenye timu. Sawa. Unaenda kule unamtukana sijui Engineer Hersi, unamtukana sijui nani, unamtukana sijui nani. Kwa sababu kule viongozi wote alishawatukana mpaka akawaambia wote kwamba ile Yanga nzima ile ukiangalia, ukimtoa mzee Kikwete, akamtoa sijui na mzazi wake, waliobaki wote hawana akili. Unamaanisha nini? Na hajaifuta hiyo kauli mpaka leo, hajazungumza jamani, ile kauli niliyoiongea nilivyokuwa kule Simba, mimi huku naifuta, hajaifuta. Ina maana bado vile vile anawachukulia hawana akili.
Au aliongea kwa utani tu.
Sio utani, ni kitu ambacho kina survive. Na ndio maana hata yeye alivyoingia kule na yeye naye akawa hana akili. Unaelewa? Kwa sababu ni kitu ambacho kina survive hivyo. Unajua wazee wa zamani wana msemo wao, wanasema kwamba maneno ya kinywa yanaumba.
Kwa hiyo na yeye aliingia kule.
Unaelewa? Ndio hivyo kwamba maneno yanaumba, kwamba kile alichozungumza ndio kinaumba. Kwamba hata yeye yupo kule anaonekana hamnazo. Unaelewa? Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi watu wanamuona tu hamnazo. Kila anachokifanya watu hamnazo.
Hapo hapo Nyami, ikitokea nafasi labda ya Haji Manara akaomba radhi kuhitaji kurudi kwa wana Lunyasi, wewe kwako binafsi utamkubali, utampokea mikono miwili Manara arejee kwenye kikosi cha Simba?
Sio mimi binafsi. Yaani mimi sitaki nizungumze mimi binafsi.
Unasemea wapi?
Sijui hata kama kuna mwana Simba leo anahitaji hata Manara na harufu yake tu akatize pale Msimbazi. Yaani ili kipimo chake ili ajione kwamba watu wanamkubali au wanamkataa. Siku avae tu jezi ya Simba, alafu aje pale Msimbazi pale apande pale juu kama anaenda kwenye duka la Sandaland, alafu ataona mapokezi yake. Hapo ndo atajipima kwamba mimi wananipenda au wanipendi. Unaelewa? Unaelewa? Yaani hapo tu ajipime hivyo. Kwa sababu tunasemaga kila siku, usinyee kambi. Maisha bado.
Maisha yanaendelea.
Wahenga wakaenda mbali wakasema usimtukane mamba kabla mto hujavuka. Unaelewa? Kwamba hii misemo ina maana. Unaelewa?
Ulipolelewa, ulipokuzia, usipanye, yani usipafanyie vibaya. Unaelewa? Ipo siku utarudi, watakupokea. Sawa, eh? Maisha yataendelea. Kuna mchezaji mkubwa kabisa duniani Lionel Messi. Katoka Barcelona akawa analia mpaka fans wa Barcelona mpaka viongozi wanalia, lakini hajaizungumzia Kajua hapa ndo nilipolelewa.
vibaya.
Kesho na kesho kutwa anarudi tena, wanampokea yule kwa makofi. Unaelewa? Ndio inavyotakiwa maisha yetu sisi binadamu, kabla hujajua kesho yako itakuwa wapi. Unapotoka sehemu toka kwa, yani yule angetoka hata kwa heri tu ndani ya Simba, kwa wema, kwamba hata kama Simba wamemfanyia vituko, lakini aache kuzungumza, atoke tu kwa wema. Jamani, mimi nashukuru ndani ya Simba kwa sababu Simba ndo amenionyesha mimi Haji Manara mpaka nimejulikana. Asante sana. Na nachoshukuru nimepata kazi huku, natumikia kazi. Aende kule akatumikia kazi. Kwa hiyo hata Simba wangekuwa na moyo sasa hivi kusema labda ngoja tumrudishe tumweke kwenye nafasi, kwa sababu kwenye nafasi ya uafisa habari ndani ya Simba hana. Hana.
Nafasi hiyo hana.
Kuna mtu mmoja tu jemedari wa Kimakonde. Huyo ndo anatikisa mwamba. Na yule sio kwamba anatikisa ndani ya Simba, yule anatikisa Tanzania.
Kwa wasemaji wote.
Kafunika. Hakuna yoyote anayemfikia yule mwamba.
Kwa hiyo nyie mmemkubali sana Ahmed Ally.
Unaelewa? Yaani Ahmed Ally, yani angekuwa rais tungesema mitano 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 tena.
Lakini nao wanasema kwamba nini Yanga.
Haijalishi, lakini tunaangalia tunachoangalia kwa sababu hata Ally Kamwe ni Simba. Ally Kamwe ni Simba. Mimi sikiliza bwana, mimi Ally Kamwe nimefanya naye kazi, sio kwamba kusema ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kampuni kabisa ya media. Sawa, na ananijua Ally Kamwe Bumbuli. Umeona Bumbuli? Bumbuli Yanga, Hassan Bumbuli. Yaani yule Yanga alia. Yaani mimi nilikuwa nikiingia kazini na jezi yangu ya Simba, lazima niongelee vibaya. Mwangalie yule kwanza na jezi yake, hata hujapendeza, si una nini, unaelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunataniana hivyo Bumbuli. Lakini yule dogo ni Simba, tunamjua sisi. Ni Simba alia alia.
Yeye mwenyewe anajinasibu ni Yanga.
Unaelewa? Bwana wewe sikiliza, watu wasiwe watu, yani maisha yako hivyo kwamba anapotafuta ugali ndio hivyo, lakini dogo ni Simba kwa sababu baba yake mzazi Simba, baba yake mzazi Ally Kamwe mpaka leo ni Simba damu, na anamlani mwanae kila siku kwa mambo anayoyaongea.
Au ndo tafuta ugali?
Sasa wewe kama baba yako Simba utakuwaje Yanga?
Kata hiyo.